Baada ya mtumishi wa Mungu Pastor EZEKIEL kupata matatizo aliyoyapata, kudumbukizwa kwenye kitu ambacho ni cha uongo, na naomba nitaifafanua kwa sababu kuna watu wengine wakishasikia tu Pastor EZEKIEL wanamwaza Mackenzie, jambo la kipumbavu sana. Kwa nitaomba niliweke, ninyooshe kwa yule anayetaka kuelewa aelewe, pia kwa yule asiyetaka kuelewa basi abaki kwa kutaka kuelewa. Baada ya matatizo yale kutokea, yale mambo yalipotokea, huwa mtu akipatwa na mabaya, watu wengi wanakimbia na kusema maneno maovu na mabaya. Lakini kwetu sisi ilikuwa tofauti, na kama mnavyojua tunapenda kazi ya Mungu na tunapenda kuwabeba pia watumishi wa Mungu, hata wale ambao yani hatuko karibu nao, lakini kwa sababu ni mwili wa Kristo, sisi tunathamini hiyo na tunapenda kubeba kwa uchungu ule ule ambao wao wangeweza kujibeba wenyewe. Baada ya kipindi kile yale mambo yalipotokea, mimi nilikuwa mtu wa mlimani kwenye maombi, na wakati mwingine hata mtu asingejua sana kwa nini naomba sana mlimani, lakini nilikuwa namlilia Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor EZEKIEL. Ukiingia kwenye YouTube, najua kuhusu Pastor EZEKIEL kila mtu anaweza kuongea, kutafuta viewers, kupiga kiki, wanaita watoto wa mjini, lakini mimi naongea kutoka kwenye roho wa Mungu na siongei kuangalia mtu wa dunia anazungumza kitu gani. Kwa hiyo tulikuwa tuna hayo maombi, na baadaye nilitaka tuombe live kwenye mtandao wetu wa Facebook na YouTube. Nafikiri wengine mnafahamu vizuri sana. Na ile vita tulioipitia haikuwa ya kawaida kujaribu kuweka live. Mpaka tumeweka kisehemu kidogo na baadaye tuka vitu. Laptop ya kwanza ilikuwa nzima kabisa na ilishafanywa testi zote, ikagoma kufanya kazi. Tukaagiza ya pili, ikaja na yenyewe ikagoma kufanya kazi. Tukaahirisha hiyo siku. Nikabaki kwenye hema na makamera na kila kitu ili kesho ipandishwe laptop nyingine. Ikapandishwa nyingine, ni nzuri, imetestiwa, kila kitu iko sawa. Tumeanza kuzungumza tu, umeenda enda, hata hatujaanza kuingia kwenye yale maombi, na yenyewe ikazima, ikagoma kufanya kazi. Basi nikaendelea tu na maombi, na nilitoa unabii, kama ukiingia Facebook utapata. Wakati tu aliposhikwa sasa, watu wanaropoka mitandaoni, watu wengine wanasema unajua hata hivyo tulikuwa tunashangaa hii nguvu ni ya wapi, huu utajiri wote na nini, watu wanaongea mambo mengi sana. Sasa kwa sababu sisi tunajua kwa roho na tunasikia kwa roho, kwa hiyo tunajibu kile tunachopata kwa roho. Nikatahadharisha watu Facebook na nikasema tumuombe. Nashukuru comment nyingi zilikuwa za kuniunga mkono kwamba tufunge na kuomba, japokuwa mimi nilishatangulia kufunga na kuomba. Kwa hiyo nilikuwa nahamasisha watu wa Facebook. Kwa sababu hiyo tukaanza Facebook, nao waka comment, tukaanza, wakaendelea na yale maombi. Kabla hajaachiliwa, nilipoona hilo jambo limeisha kwenye roho, nikatangaza pale kwenye Facebook kwamba jamani, tumshukuru Mungu maana hili jambo limeshaisha. Na ikiwa hili jambo limeisha kwenye roho, lazima litaisha kwenye mwili pia. Sijui kama tunasikiliza. Kwa sababu hiyo, nafikiri zile tarehe zinaonekana pale Facebook. Muda niliposema hivyo, hatukuchukua muda sana, kama siku kadhaa hivi, mtumishi wa Mungu Pastor EZEKIEL akawa ameachiliwa. Zilikuwepo shutuma nyingi sana kumhusu, sio moja, ziliwekwa vitu vingi ambazo kadri jambo lilivyoenda, unajua nuru ni nuru na giza ni giza. Kadri jambo lilivyoenda, iliendelea kuwa wazi kwamba hahusiki na mambo ya Shakahola na mambo yoyote yale yanayohusu mambo ya mauaji.
Yeye amekuwa mtu wa kusaidia watu, ameponya watu, amefungua watu, na Mungu amemtumia kwa viwango vya kutisha. Wale ambao wanamfahamu au wamewahi kumsikia, ukiandika tu New Life Church Center Prayer utapata. Ukiandika tu New Life inakuja pale. Bila shaka, na naomba niiseme ili pia na wewe ukaendelee kufuatilia, ili hata unapoomba ujue unaombea nini na unamuombea mtu wa namna gani. Kwa sababu inawezekana habari ulizolishwa ni nyingi, lakini sasa unahitaji kuwa na habari ya sahihi na ya ukweli kusaidia kuua habari zote za kishetani. Ambao tusikilizane vizuri. Unaandika tu New Life TV KENYA, inakuja pale. New Life TV KENYA kwenye YouTube unapata. Subscribe pale ili uweze kuona yale yanayoendelea. Sasa naomba unisikilize kwa umakini vizuri. Kwa hiyo kilichotokea baada ya yale maombi, mambo yameendelea hivyo. Tunashukuru Mungu, na watu wengine kila mahali duniani walikuwa wanalia. Nilisema kwenye kale ka clip kidogo kwamba mimi sikuwahi kukutana na Pastor EZEKIEL. Unajua ni rahisi sana kutetewa na mtu anayekufahamu, mtu ambaye anakujua, kwa sababu anaweza kuwa na maslahi kwamba anaongea kwa sababu fulani, kwa sababu fulani. Kumbuka, narudia tena, sikuongea ili mtu anijue wala ili mtu anione, lakini uchungu niliokuwa nao juu ya Pastor EZEKIEL ulinifanya nishindwe kulala. Ninyi mnajua, mke wangu anajua, nishindwe kula, nishindwe kunywa, nihamie mlimani, nimlilie Mungu kwa ajili yake, sababu niliona binafsi kwamba hii ni nyota nyingine baada ile ya TB Joshua imeinuka katika Afrika. Sasa baada ya kile kipindi, tunashukuru Mungu, haikuchukua hata dakika 5-10 na alikuwa anamaliza ibada. Aliniona na alinifata, sio kuniona kimwili, kuniona kiroho, na akanifata akaongea aliyoyaongea juu yangu mimi. Kwangu mimi ilinithibitishia tena na tena juu ya kile Mungu alichompa na ile neema Mungu aliyompatia. Na nikasisitiza tena na tena kwamba mtumishi wa Mungu Pastor EZEKIEL ni mtumishi wa Mungu. Wakati naongea kabla hata sijaonana naye, watu walikuwa wanaongea mengi, unajua wewe hujui, unajua hivi. Sisi hatuhitaji kumjua mtu kimwili, ila tunahitaji kumjua mtu kiroho, na hiyo ndio inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kimsingi mambo ya Mackenzie na mambo ya Pastor EZEKIEL ni giza na nuru, na hiyo iko wazi sana. Nimeshuhudia kwa macho yangu pale kwa mzee wangu Pastor EZEKIEL, nimeshuhudia uponyaji. Hata wiki hii amepona mtu kansa aliyetoka Uganda, kansa ambayo ilishafikisha stage 4 na ameambiwa hawezi kupona. Ametoka India, anaishi wapi? Uganda, lakini wamempeleka India. India wakasema hii haiwezekani. Utumbo umetoboka, kitovu kimetoboka, kila mahali pametoboka. Kwa hiyo ikasemekana arudishwe. Na kuna watu wakaona ndugu zake, acha wampeleke kwa Pastor EZEKIEL. Amepelekwa akiwa kwenye vitanda, amepona wiki hii, nenda katafute pale utaona. Amepona kansa na sasa anakaa na anatembea mwenyewe na anaongea na anakula. Hawezi mtu kuponya watu na hapo hapo auwe watu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi mtu kuwa na huruma ya Mungu na hapo hapo awe wa shetani. Lakini kazi ya shetani mara nyingi ni kujitahidi kwamba ile nuru aifanye watu waione giza, na lile giza aifanye watu waione nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaanza Mfungo, habari wapewe wengine, washirika wote wa huduma hii mahali popote, iwe ndani ya Arusha, iwe nje ya Arusha. Tunaanza mfungo wa siku 21 kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza tunaanza Jumatatu, siku 21 kufunga na kuomba kwa ajili ya kuombea swala la mkutano wa baba yangu Pastor Ezekiel. Mungu ampe kibali hiyo na neema hiyo, akanyage kwenye nchi hii tena. Na natamani na ni ombi langu kwamba mkutano huu uvunje rekodi ya mkutano wowote aliowahi kufanya pengine tangu Mungu amlete duniani. Na naamini hilo litawezekana. Naamini hilo litawezekana. Tutatembea kwa miguu mwisho wa siku, tutaeleza habari hizi za ujio wake. Tutatembea na magari, tutaeleza habari ya ujio wake. Tutatembea kwa ndege, tutaeleza habari ya ujio wake. Tutatembea kwa pikipiki, tutaeleza habari ya ujio wake. Tutatembea kwa baiskeli, tutaeleza habari ya ujio wake. Tutatembea kwa kila aina ya usafiri, lakini dunia ijue, Tanzania ijue, Arusha ijue kwamba mtu wa Mungu ataingia kwenye mji huu. Ngempa Yesu makofi ya utukufu zaidi. Ngempa Yesu makofi ya utukufu. Ngempa tena Yesu makofi ya utukufu. Kwa hiyo tutaenda kwa namna hiyo. Itakuwa ni mwezi wa 9, lakini maandalizi yanaanza sasa hivi. Atakayejitolea kwa chochote ambacho kitahitajika ajitolee. Ambaye hana cha kujitolea aombe, aombe. Maombi ni zaidi ya fedha. Sa maombi yanaleta roho. Bwana Yesu asifiwe. Unasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekuwa tangu mimi nimeanza kwenda, baada ya kwenda kumshukuru Mungu, nafikiri ni wiki 3-4, sitamani kuacha kwenda. Ni kama nataka kuhudhuria kama shule, kwa ile neema na ile huruma ya Mungu ambayo nimeipata machoni pake, natamani kuitumia vizuri, ili siku moja na yeye amfurahie Mungu na amshukuru Mungu kwamba katika taabu zake zote kuna kitu aliweza kukipanda mahali, kuna mti aliupanda mahali, na huo mti sasa unachanua duniani kote. Bwana Yesu asifiwe. Nina mengi ningeweza kusema kutoka kwa Mungu, lakini kila kitu tutasema kwa kadiri muda unavyoturuhusu. Kila kitu tutakisema kwa kadri wakati unavyoturuhusu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, baba yangu Pastor Ezekiel atakuja katika mji huu kwa neema ya Mungu. Kwa sasa anafuata taratibu zile za sheria kule kuhusu mikutano imesimamishwa na nini, lakini naamini kwamba mfungo tunaoenda kuingia na maombi tunaoenda kuingia, tutaomba milimani, tutaomba hapa kanisani, tutaomba barabarani, tutaomba manyumbani, tutaomba kila mahali. Mungu ataachilia neema iliyo kuu, na kufika muda huo, majira hayo, mbingu zitatamalaki tena katika nchi hii ya Tanzania. Majira ya mwezi wa 9, mbingu zitaitazama Tanzania katika namna nyingine, kwa sababu itafanyika mkutano ambao utavunja historia hapa Tanzania. Roho za watu zitaokolewa na kazi ya Mungu itasimamishwa. Mpe Yesu makofi ya utukufu zaidi. Mpatie tena Yesu makofi ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua moto ninaousikia juu ya baba yangu Pastor Ezekiel umenifanya niliandika bango ambalo mpaka sasa sijaweza kumpatia. Kila wakati naenda nalo, ili bango lina stika. Sijui kamera yako kama inainasa vizuri. Ili bango lina stika, inajikuta naenda nalo, alafu ninajikuta ninarudi nalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu wa Mungu, ni mtu mwenye upendo wa Mungu, ni baba, ni mtu mwenye Mungu. Na mimi maishani mwangu nataka Mungu tu basi. Baba hata akikupiga, hata akikufokea, yaani baba ni baba. Na mimi ninampenda kwa roho yangu yote na kwa moyo wangu wote. Na nimeuapisha moyo wangu kwamba vovote itakavyoweza kuwa, lakini neema hiyo na mafuta hiyo nisizoee hata siku na moja, ninyenyekee tu nipate huruma mbele ya macho ya Mungu. Siku moja niwe mtu. Kumbuka, Mungu anapotaka kukufikisha mbali, atainua mtu wa kukushika mkono na akufikishe kule Mungu anataka. Hata wewe unapoona nasimama hapa unapata neema hii, ukichukulia kimazoea haina kitu itakayokusaidia. Sababu kawaida ya mafuta ukishayazoea hayana msaada kwako tena. Siku zote iko hivyo. Siku umezoea hayo mafuta, hiyo siku umeagana na hayo mafuta. Utakuwa hapo kwa mwili ila hautakuwa kwa roho. Amen. Amen. Kwa hiyo tutafunga siku 21 awamu ya kwanza kuanzia Jumatatu. Tutafunga tena siku 21 awamu ya pili ambayo tutaitangaza, lakini tutapishanisha siku 10 ili kabla ya kuelekea huo mwezi wa 9 angalau basi tuwe tumepata mifungo mingi, tumembeba mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Ezekiel katika mzigo mkubwa ambao itafanya mambo mengi Mungu ayafungue na ampatie kibali zaidi na wepesi akanyage hapa. Nataka tuombe kama wale watu wa Makedonia waliokuwa wanamuita Paulo aje awasaidie. Ndivyo ninavyotaka tuombe. Yaani mpaka huko mzee aliko aone watu wa Makedonia, watu wa Tanzania wanamuita kwamba njoo tusaidie, njoo tusaidie. Na hii nchi na wachawi wengi sana, wanatakiwa waje wauawe. Wewe ngoja akishaingia huku, kama we ni mchawi hakikisha unaokoka kabla hajakanyaga hapa. Kwa sababu akishakanyaga, hata kama ni mchawi huko hapa kanisani, yaani hakikisha unaokoka kabla hajakanyaga hapa. Sababu akishakanyaga tu habari yako ndio imeenda hiyo. Umeenda na maji. Kama hujui nenda kawaulize kule Kenya, wanajua wanayokutana nayo. Mpe Yesu utukufu. Mpe tena Yesu utukufu. Kwa hiyo kutoka sasa elewa hivyo, watangazieni watu wa huduma hii, waelezeni habari ya mfungo na maombi kesho kufika Jumapili tunaporudia tena kutangaza, elezeni ili kila mtu ajue kwamba tunaenda kuingia kwenye mfungo wa namna gani. Jumapili nitatoa ufafanuzi zaidi, lakini kumbuka mfungo wetu utalenga kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Ezekiel. Mungu ampatie kibali na neema aweze kukanyaga kwenye nchi hii ya Tanzania na aweze kukanyaga kwenye mji huu wa Arusha, afanye mkutano utakaovunja historia kuliko mkutano wowote uliowahi kufanyika. Amen. Omba hata kuanzia leo, omba, muombe, omba neema, omba, ombea njia zozote zile. Tutatoa pepa za maombi ili watu waelewe wanaomba katika namna gani. Kwa kila mtu atakuwa na hiyo maombi. Tutachapisha maombi mazuri ambayo kila mtu anakuwa na mwongozo mzuri. Na wale walioko mikoani na watoto wako Dodoma, Dar es Salaam, wapi, basi tunawatumia na wao waungane na sisi waombe kwenye huo mfumo ambao tutakuwa tunaomba nao. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Kwa hiyo nitaendelea kukusaidia, lakini kama kuna jini, kuna shetani wa kwenu ambaye ameendelea kuwa mgumu, basi hebu ngoja tusubiri hiyo siku tuone kama ataishi. Israel ataishi? Eh? Ataweza kuishi? Sidhani, tuna uhakika hawezi akaishi. Lakini endelea kufanya yale ni kuagizayo ili uendelee kuwa kwenye reli. Usitafute ule mkutano kimwili tu, utafute kwanza kwenye roho. Mzee yule dunia nzima inamtaka, inamuita. Watu wanaita kwa mwili. Sisi tuachane na mambo ya mwili, twendeni tukamuite kwenye roho. Mchungaji Edivesta, unanipata? Kwa hiyo tafuta wale watu wako na nini, nendeni hata mlimani mje mniombe ruhusa, mimi niko tayari. Kajifungieni hata huko mamilimani huko.
Na mimi nitaomba kwenye kona zangu na tutaomba pia na hapa, na wale wasioweza kwenda milimani tutaomba kwenye madhabahu, ila mbingu iseme ndio. Ikishasema ndio, nchi hii itatikisika, hii dunia itatikisika hii, na Mungu atajulikana. Mpe Yesu tukufu.